Sijajua mimi ni mtu pia. Mimi ni binadamu.
Nisikilize Haule, nisikilize, nisikilize.
No, mkuu, nakuomba.
Nisikilize Haule. Don't do it again. Nisikilize. So long as niko Temeke. Nisikilize Haule. Nisikilize. Keep quiet. So long niko Temeke. Usifanye ujinga huu. Haiwezekani kuweka milioni 700 kwenye ardhi ambayo hatujaimiliki. Mkataba mmesha sign na kanisa la Anglican, ndio au hapana? Nijibu.
Anayetakiwa kujibu wewe ni mkurugenzi.
Wewe ndio mkuu wa idara.
No, umesema mkuu wa idara ni yule pale.
Wewe hapo, wewe ndio kuwepo, huyu hakuwepo. Mkataba mmesema wewe njoo, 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 sogea, sogea mzee, sogea mzee.
Hapa huu mkataba tunapoanza,
Mkataba mmesha sign hapa, mja sign. Huyu wewe ndio DMDP, huyu ni mkuu wa idara ya TARURA, wewe ndio mratibu mkuu. Nataka niongee na mratibu mkuu hapa.
Huyu ni mratibu mimi mkuu na mratibu wa MDP, ni mratibu msaidizi wa DMDP.
Nani mratibu wa DMDP? Mratibu. Wewe ndio ulikuwa muda mrefu. Huyu amekuja juzi, nijibu wewe.
mimi mkuu na kanisa la Anglican hatuja saini.
Mkataba mmesign hamja sign? Anglican. Okay. Kwa nini mmekuwa na haraka ya kwanza kujenga kabla kusaini mkataba?
Tulikuwa na sababu ya haraka.
Ndio eneo moja. Mimi nimekuja Temeke, nimekuta hakuna stendi. Tuna kesi nyingi za hapa hapo za kina Oliver sijui, wakina Juma pale vile. Mnajua zimefika mpaka waziri mkuu. Na mkasema hakuna sehemu kujenga stendi. Maelekezo kutoka juzi kwa mkuu wa mkoa, tume stendi tujenge. Ina maana kwamba kila step mnayofanya lazima sisi tufahamu. Hamwezi kuni caught me by surprise hapa. Mmeanza kujenga tu hata mjamiliki. Mimi naangalia haiwezekani. Haipo. Mnataka kuficha nini? Mimi nafahamu, niambie ukweli. Hapa mlipojenga hapa, sipo mlikubaliana na kanisa. Kweli au uongo? Mimi nafahamu. Sema.
Ni kweli, lakini
Sema. Hapa mlipojenga nyie, sipo mlikubaliana na kanisa. Wewe unajua huyu hapa mgeni, sema.
Mheshimiwa, uko sahihi.
Na usicheke, sikiliza, I'm very serious.
Bahati mbaya mimi ndivyo nilivyo mkuu, sicheki kwa maana ya kuna nini
Nisikilize, nisikilize nani yaule, nakuheshimu. Nakuheshimu sana. Wewe ni mtaalamu. Ukiharibu wewe mimi nakosa kazi. Hii soko peke hapa tu stand peke ni shilingi ngapi hii stand? Acha bilioni 19 hii peke yake hii hapa.
milioni 750.
Milioni 750 unataka kudumbukiza kwenye sehemu ambayo ardhi haijamiliki. Yaani milioni 750 unataka kudumbukiza kwenye sehemu ambayo ardhi haujamiliki.
Lakini tunayo.
Wewe binafsi.
Hili ni eneo letu mheshimiwa. Yaani mimi sija mkuu.
Nisikilize. Nakuuliza swali lingine tena. Hii ni sehemu ambayo mlikubaliana kanisa kujenga au mmejenga sehemu ambayo sio yenyewe na mmemwomba kanisa ili mjenge eneo na amekasirika kanisa? Niambie ukweli.
Basi mkuu, mimi nadhani nisiendelee kujibu na
Niambie ukweli, niambie. No. Answer my question. Kwa wilaya sijui. Wewe sijui ni nani wilaya ya Temeke peke yako. Au nisikilize. Mimi kama mwakilishi wa rais, moja, nimekerwa na utendaji wako wa kazi.
nashukuru.
Unashukuru nini? Mimi najua hii kama sasa najenga kutoa taarifa kwa mkuu wa wilaya kwenye kamati ya usalama kutoa. Hao wajumbe hawajui, mimi sijui. Lini umetoa kama kamati ya usalama kama unajenga stand hapa? Lini umetoa? Lini stand zimeanza kujenga? Lini umeanza kujenga? Huu mradi ni sawa umeanza mwaka jana wa barabara. Hii mmeanza kujenga lini? No, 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 no.
Mkuu wewe ni unajua mkuu wewe ni kiongozi wangu.
Nisikilize. Nisikilize. Na ndio maana nimekasirika. Ungejua mimi ni kiongozi wako wewe, ungekuja kuniambia kabla mjafanya ujinga huu. Na kwa sababu hujafanya ndio nimegundua unadharau.
Basi mkuu
Leo ndio unajua mimi kiongozi wako. How could you put 700 million hapa kabla ya kusaini mkataba wa kumiliki ardhi? Wapi? Nani anaweza kubali ujinga huo? Nani wapi? Na kuuliza unasema kwako unasema kwamba inategemea na situation. Situation. Mimi nafahamu ndugu ambao wamegeuka ndugu mwenzake kabla ya kukubaliana. Leo ije kwa serikali watu geuka asubuhi tu hapa. Nisikilize, nisikilize, nisikilize kitu kimoja. Ngoja nasikiliza. Na naenda kumwambia mkurugenzi. Namwambia aje hapa. Naongea na wewe tena simu simu.
No, kuna mtu tulikuwa tuna kule.
Nisikilize, nisikilize nani?
Nakusikiza mkuu. Nakusikiza mkuu.
Rekebisheni. Rekebisheni hii, nisikilize. Ndani ya siku 7 rekebisheni hii. 7 days. Leo Jumamosi, Ijumaa ijayo. Ijumaa ijayo nipate yote makubaliano yenu yote. Na nyinyi napata taarifa kila mara mradi unavyoendelea huu hapa. Naheshimu utaalamu wako, hili umenikwaza. Na ukikosea kubali. Ukikosea kubali, maana ukifanya vizuri na kusifia, ukifanya vibaya sitaki. Something B. Kwa malipo yameshaanza, tutapoteza fedha ya serikali. Je, hao Anglikani kama sio watumishi wa Mungu kweli kweli? Wanakubali hivi kwa sababu labda ni watumishi tu wa Mungu, wanasema haleluya. Ukutana mtu wa mtaani hapa, tunafanya hivi. Nisikilize, Tunapoteza hiyo hela. Mnajenga na badilisha mawazo, hapana. Land value imeshapanda. Anasema thamani ya ardhi imeshapanda. Hii Dar es Salaam. Hii Dar es Salaam haule Dar es Salaam. So do your job. Hakuna mtu kanikamata usalama, hamna mtu ameridhika hapa. Hakuna mtu karidhika. Ndani ya siku 7 malizianeni mikataba yenu hiyo na sisi tupate. Friday tupate, anze kupambana. Lakini sisi kama viongozi sijaridhishwa kabisa na kuanza kujenga kabla tujamiliki. Ardhi sio yetu. Ardhi sio ya kwetu. Hakuna transaction. Huwezi kusema hii fedha ni ya kwako wakati bado kwenye akaunti ya mtu mwingine. Haipo. Yaani wewe unadai mimi Gondwe fedha, sio? Nakwambia nitakulipa. Nitakulipa. Eti kwa sababu unaniamini tu, ingiza kwenye akaunti yako, unasema tayari hela ya kwangu. Sio kweli. Naweza Mungu apishie mbali, siwezi kufa. Yaani kitangulia kwa Mungu. Kwa wilaya ya Temeke. Kila jambo inaonyesha Temeke, mimi natakiwa nifahamu. Nisikilize, yani kila jambo linatokea Temeke, mimi natakiwa kufahamu. Hauwezi kuni caught me by surprise. Haiwezekani. Haiwezekani. Mimi naomba nikuulize kitu kimoja tu. Swali umesema amekuomba hizo nani takwimu hizo. Hauna. Lakini unaendelea kujenga. Mimi ningekuwa wewe hapa kwa mradi mkubwa mkubwa huu hapa, lazima ningekuwa nazo kichwani. Na mimi najua una akili, ungekuwa nazo, unafanya makusudi. Sasa nakufahamu. Nakufahamu. Mimi nikuulize swali moja. Wewe unajenga nyumba yako. Nyumba yako kwenu, kwako. Uje kujenga nyumba hata siku moja. Natoa tu mfano, maana Temeke hatuna stendi ya serikali. Hatuna stendi ya serikali Temeke. Temeke tuna stendi za watu binafsi ambazo zinaenda kuleta matatizo. Nimeyakuta mimi. Migogoro mikubwa kabisa ipo Temeke. Mikubwa mno ambayo inabidi iwe somo tosha tusifanye makosa haya siku nyingine. Na ni makosa ya miaka mingi. Makosa ya miaka mingi. Na kwa kawaida ukizungumzia masoko na stendi lazima zimilikiwe na serikali. Sheria sijatunga mimi, ni bunge kwa ajili ya maslahi ya wananchi. Na sisi tumeona kabisa kweli PPP na kuwepo, sawa, lakini tumeona changamoto ya PPP, watu wanagombana pale. Wakigombana pale inaleta security threats. Kuna kuondoa amani. Na jambo lolote likaja kaa sawa sawa, jua kwamba hiyo ni ishara ya kukosa amani. Ndio. Sasa sisi tunataka kwa nini tuanze kutengeneza mradi una makando kando tena? Yaani kwa tumetoka ni makando kando na tunaanza tena na makando kando. Ndio mimi nakuuliza kwa sababu kama Temeke haina stand ya serikali, imagine wewe una nyumba. Una nyumba na watoto ambao watu wako ndio public interest ambao unaisemea wewe. Unakutana na mtu anakuuzia ardhi kabla ya mikataba yote kufanyika, yote kukamilika, ukamiliki ardhi, na kuuliza wewe hapo, utaanza kujenga nyumba ya kwako? Nataka ujibu, utaanza kujenga hiyo nyumba? Yaani kabla ya wewe kumiliki document na kila kitu.
Mkuu tuna.
Maana kama una document hujamiliki. Hauna, nisikilize, wewe umesoma. Kama una document hujamiliki.